Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya salamu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kuzitaka nusra na amani kumwendea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea na historia ya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye sahaba huyo anaitwa Anas ibn Malik al-Ansari, sahaba ambayo tumemzungumza hatua kwa hatua tokea alivyoweza kusilimishwa na mama yake wakati akiwa angaliki mdogo, lakini pia tumekwenda tumemzungumza Anas ibn Malik namna gani alivyopelekwa kwa Mtume Muhammad sallama, lakini pia tumezungumza mpaka jinsi gani ambavyo alivyopokelewa na kuanza kuishi na Mtume Muhammad sallam. Na history inasema kwamba Anas ibn Malik aliishi kwa ukaribu sana na Mtume Muhammad sallama, akawa akimtumikia ndani ya miaka 10, ile miaka 10 kutokea ile miaka 9 ambayo aliyokuwa nayo kwenda mpaka kuipata 10 mingine takriban miaka 10, na akawa anamhudumia Mtume Muhammad sallama, kwa maana akiwa ni mtumishi wake. Hasa Mtume sallama katika kuishi na Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Anas ibn Malik al-Ansari, Mtume sallama aliishi naye kama mtoto wake, na ilifikia mahala Mtume sallama wakati mwingine akawa akimuhusia Anas ibn Maliki, wakati mwingine namuita ya bunaya, kwamba ewe mwanangu, in qadarta antasbahu wa tumsi wa laysa fi qalbika ghishil ahad fafalu. Yani Mtume anamwambia Anas ibn Malik kwamba mwanangu, kama itawezekana kwako kuamka asubuhi na ushinde ili hali ya kuwa haujamhadaa mtu yoyote wala haujamdanganya mtu yoyote, fanya hivyo. Yani akawa anamwambia Anas bin Malik katika maisha yake ajitahidi kuwa ni mkweli, lakini asipendi kuwahadaa watu, akawa anamkataza siwahadai watu. Akawa anamueleza kwamba ukiweza kuamka na ukashinda vizuri mpaka ukafikia mahala ukaingia usiku bila kumhadaa mtu wala kumuongopea mtu, basi fanya hivyo. Alikuwa anamueleza hivyo Mtume salama, akimueleza Anas bin Malik, alieleza akimweleza kwamba ya bunaya, akimueleza kwamba ya bunaya inna dhalika mina sunnati, ewe mwanangu, hakika mtu kutokuwa muongo ni katika suna zangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeyote yule ambaye atakayehuisha suna yangu mimi, waman ahya sunnati faqad ahabani, atakayehuisha suna yangu atakuwa amenipenda mimi. Waman ahabani, na atakayenipenda, kana mai fi jannati, nitakuwa naye mimi mtume pamoja naye katika pepo. Kwa haya yakawa ni mausio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimuhusia Anas ibn Malik. Lakini pia akawa amueleza ya bunaya, ewe mwanangu, idha dakhalta ala ahlika, ukiingia kwa ndugu zako, fasallimu, basi wasalimie, yakuni baraka alaika, itakuwa ni baraka kwako wewe, wa ala ahl baitika, lakini vile vile na kwa watu nyumbani kwako. Ina maana Anas akawa anapokea malezi haya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume anamwambia kwamba utakapoingia kwa ndugu zako au umetoka unaingia nyumbani kwako, basi salimia. Ukisalimia itakuwa ni baraka kwako, lakini pia inakuwa ni baraka kwa ndugu zako na wale wa nyumbani kwako kwa wewe kuwasalimia. Kwa hiyo hapa Mtume akawa anafundisha kitu kingine, anamfundisha Anas bin Malik, na sisi tunajifunza kupitia kwa maswahaba jinsi gani walivyoishi na Mtume, ili tufahamu namna gani tunaweza tukaishi na familia zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamfundisha Anas bin Malik kwamba atakapoingia nyumbani kwake basi awasalimie ndugu zake. Kufanya hivyo inakuwa ni baraka kwake, lakini pia na kwa ndugu zake. Hivyo hivyo ni vizuri kwa mimi na wewe kwamba tunapoingia katika majumba yetu, tukitoka matembezini, tukitoka kazini, tukifika tufike tunawasalimia, kwa sababu ndio utaratibu aliofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anayetembea amsalimie aliyekaa, aliyepanda kipandwa amsalimie anayetembea kwa miguu, lakini pia yule ambaye atakayekuja akiwakuta watu wamekaa pahala, yeye ndio awasalimie. Na hata kama mtu anakuwa ni baba au ni mama, ndio mkubwa wa familia, unaingia nyumbani kwako, pale nyumbani kwako wamekaa watoto wako wanacheza, au amekaa mke wako na watu wengine wanafanya mazungumzo, wewe unapaswa ufike pale, kwa sababu wewe utakuwa ndio umekuja kwao, Unapaswa uwasalimie wao, alafu na wewe watekeleze haki yako wewe ile ambayo inayokustahili. Kwa haya ni katika mafundisho ambayo alitufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wala haijalishi kwamba labda kwa sababu ni mkubwa wa familia, ukifika sehemu basi wewe ukifika upitilize, tunaingia ndani, hata usiwasalimie uliowakuta pale kwa kudai kwamba kwa sababu wao ni wadogo au wao ni watoto mpaka wao ndio waanze kusalimia wewe. Hapana. Utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu, katika kulingania dini yetu ya Kiislamu, Mtume anatuambia yule anayetembea basi awasalimie waliokaa. Haijalishi anayetembea ni mtu mkubwa au ni wa namna gani, yeye ndio anapaswa wasalimie wale ambao waliokaa. Lakini pia vile vile yule ambaye aliyepandwa kipandwa, kama atakuwa ni mkubwa au ni namna gani, yeye ndio anatakiwa amsalimie yule ambaye anayetembea kwa mguu, lakini aliyekuja awasalimie wale ambao aliyowakuta. Huu ni utaratibu ambao tunaupata katika kufuatilia historia ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik. Na Anas ibn Malik baada ya kufa Mtume wetu Muhammad sallallahu aliishi takribani, wanasema Asha Anas ibn Malik baada ya wafati Rasul sallallahu, aliishi Anas ibn Malik baada ya kufa Mtume naifa wa 80, yani takribani miaka 80. Hii ndio aliyoishi 80 ami, miaka 80 aliyoishi Anas ibn Malik wakati baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallam. Na wakati alipoishi Anas ibn Malik hii miaka 80 yote hii, kazi yake aliyokuwa nayo alikuwa ni kujaza vifua vya maswahaba na vijaza ilmu ambayo aliitoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa ni mtu mzuri wa kuwafundisha watu ilmu, lakini kuwafundisha hekima kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ilifikia mahala mpaka watu wakawa wakikinzana katika jambo, basi wanakimbilia kwa Anas bin Malik kuomba Anas bin Malik ili aweze kufafanua, awape ufafanuzi. Imetokea siku moja walitokea watu wakawa wanapingana tena, walikuwa wanapingana katika nini? Walikuwa ana baadhi limuamirina fi dini, katika baadhi ya watu wa mijadala waliokuwa wajadiliana katika dini, jalu yatakallamuna fi thubuti alhaudhi, walikuwa wanazungumzia kuthibiti kwa haudhi. Haudhi ni birika lile, birika la Mtume wetu Muhammad sallam ambalo watu watakwenda kunywa siku hiyo ya Kiyama, kunywa maji katika birika la Mtume Muhammad sallam. Fasaluhu fi dhalika, wakawa wamemuuliza Anas, hivi ni kweli kwamba ili birika ili la haudhu la Kauthara, birika la Mtume wetu Muhammad sallam ni kweli lipo? Yani wanajadiliana kwa juu ya uwepo wake, udhibiti wa ukweli wa maneno haya ama kutokuwa ukweli wa maneno haya. Lakini Anas aliwajibu majibu ya kihekima, akaambia ma kuntu adhunu an aishu, sikudhani kwamba ninaweza nikaishi hata ara amthalakum, kwamba mpaka nitakuja kuwaona watu mfano wenu, yatamarauna, ambao mtakayekuwa mnapingana au mnajadiliana fil haudhi, kupitia hili birika la Mtume Muhammad sallam. Laqad taraktu, akawaambia hivi, nimewacha mimi ajaiz, nimewacha mabibi kizee wengi khalifi nyuma yangu mimi, matuswali, hawakuwahi kuswali wahidat minhuna, mmoja miongoni mwao yeyote, ila saalta Allah, isipokuwa alikuwa katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamuomba an yasqiha min alhaudhi nabii sallallahu alaihi wasallam, ili aweze kumnywesheza katika birika la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majibu haya yakawa ni majibu ya kuwafidisha wale wa maswahaba ambao waliokuwa wanakinzana juu ya jambo hilo kwamba kweli birika hili lipo, na hata waliotangulia. Anas bin Malik anasema wale wazee wa nyuma kabisa ambao amepata kuwaona yeye, lakini kumbuka hapo ana muda mrefu amekwisha ishi miaka mingi, anaelekea kwenda kumaliza muda wake na yeye wa kuishi. Anaambia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba siku ya Kiyama atakuwa na birika ambalo watu watakunywa. Kwa hiyo wakawathibitishia kwamba hakuna mabibi kizee ambao waliokuwa katika aliowaona yeye ambao waliokuwa wanaomba isipokuwa walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwanywesha katika birika la Kauthar. Kwa hivyo inshallah ni kuombe ndugu yangu kwamba tuendelee kujifunza kupitia yale matukufu na makubwa aliyopata Anas ibn Malik al-Ansari kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi inshallah mpaka siku nyingine tena, wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.